Sayari zinavyozunguka zinahusiana nini na kuimba?
Nini?
Ndo nakwambia hakuna kitu. Tujifunze sayari zote, kani ya mvutano na mambo kibao.
Na ilikuwa poa tu.
Labda, lakini hiyo sayansi hainifanyi mimi niwe mwimbaji nyota.
Lakini sayari ziko karibu sana na nyota.
Jamani, mimi sijui haya mambo yenu ya anga kabisa. Lakini leo tunaenda kukutana na mtu ambaye yuko karibu na anga kuliko sisi sote.
Ndiyo, Susan Mashibe. Hivi si ndio moja kati ya marubani wa kwanza wanawake Tanzania?
Ndiyo, ni yeye. Haya, tuwahi shule.
Hamjambo wanafunzi, nina furaha kuwepo hapa siku ya leo. Kabla sijaanza kuwaeleza uzoefu wangu kama rubani, nataka kuwauliza, kwa nini mnakuja shuleni?
Kujifunza Kiingereza ili nielewe nyimbo za Kiingereza.
Nifaulu vizuri ili nipate kazi nzuri.
Ndiyo, kazi nzuri na kazi za maana.
Kabisa, kama kuwa rubani, si ndio eh?
Ndiyo, na kuwa mwanaanga, labda nitajifunza jinsi ya kurusha ndege angani darasa linalofuata.
Haya, kwa hiyo wengi wenu mnafikiri shule ni kwa ajili ya kupata kazi tu. Ngoja tujifunze kitu kipya leo ambacho kitawasaidia kuwa marubani.
Yay! Muda wa kupaa angani!
Sio kivile. Nataka kila mmoja atengeneze kitu chochote unachoweza kufikiria kinachoweza kulidaka yai likidondoshwa kutoka umbali wa mita 10 bila kuvunjika.
He? Yai?
Kumradhi, sasa hii inahusiana vipi na kuwa rubani? Au na kitu kingine chochote kile?
Hata mimi sina uhakika. Tunatakiwa kujifunza kwa pamoja.
Ninawaahidi wote mtaelewa baada ya zoezi hili. Kwa sasa muwe wabunifu. Tumia ujuzi na vitu mbalimbali mlivyonavyo kujifunza ndani na nje ya darasa ili kutengeneza ubunifu mzuri.
Nje ya darasa eh? Lazima wauza mayai watakuwa wanajua.
Twende sote Koba.
Na darasani, labda majibu yapo kwenye kitabu.
Hata sijui. Ngoja niende nyumbani, labda nitapata kitu.
Mtarudi saa 6 kamili ili tujifunze kani ya uvutano.
Ngoja tununue mayai ya kuchemsha tufanye majaribio.
Wazo zuri, haya hayatavunjika.
Naomba mayai tafadhali.
Hamna shida.
Najua hata Mwalimu Molota hajui, lakini bado inanisumbua. Sijui hii inahusiana vipi na kuwa rubani.
Sembuse kuwa mwimbaji.
Ila bora haihusiani na kazi mbaya kama ya kukaa nje siku nzima.
Ndiyo, kazi ambazo sio lazima uende shule kuzifanya.
Na wala hazina malipo makubwa.
Samahani sana, hatujawa na huruma kabisa.
Ndiyo, yani hatukuonyesha utu kabisa. Tunaomba tusamehe sana.
Asanteni kwa kuomba msamaha.
Tunaomba mtuambie kwa nini mnauza juisi na mayai?
Mnajua nini? Mimi nimesoma, nina shahada ya uhandisi, lakini nafurahia sana kuwa mkulima. Kuku wangu wanataga mayai mengi sana, yaani mengi mno. Napenda kuyachemsha na kuyauza kuliko kuyaacha tu yaharibike.
Ngoja kwanza. Unamaanisha ulisoma uhandisi lakini ukachagua hii kazi? Kwa nini ulifanya hivyo? Vipi kuhusu kupata hela?
Huwa ninafanya kazi kwenye miradi ya uhandisi mara kwa mara, lakini ninapenda sana kilimo, na kwa bahati nzuri, ninapouza mayai, ninapata nafasi ya kuonyesha watu ninavyoipenda kazi yangu. Pia, haya mayai ni chanzo kizuri cha protini. Kwa hiyo ninawasaidia watu kupata protini pia.
He? Kwa hiyo ulisoma uhandisi bure tu?
Ha, bure tu. Uhandisi unanisaidia sana kwenye kilimo. Unanisaidia kuchagua vifaa bora kabisa. Natumia hisabati na sayansi kujua kitu gani ni bora kwa mimea yangu na mengine mengi. Ninashukuru sana kuwa niliweza kujifunza yote haya nikiwa shuleni, kwa sababu yananisaidia sana sasa hivi.
Aha, huo ni utu pia, kuwa na shukrani ya vitu vikubwa au vidogo.
Ni kweli Amani. Na wewe je, unapenda kuuza juisi?
Wala hata siipendi kazi hii, lakini nahitaji kwa sababu ndo inailisha familia yangu na naipenda familia yangu.
Oh, sikujua kama hivi vitu vyote, yaani shule, kazi na kitu unachopenda kufanya, sio lazima viwe sawa. Unaweza kuwa na vyote hivi, lakini kwa namna tofauti.
Lakini unaweza kuwa navyo vyote kwa pamoja. Hebu angalia Koba. Nitaenda shule ya kuimba na nitafanya kazi ya kuimba kwa sababu napenda kuimba. Koba, umeona?
Matunda yaliyoangukia barabarani yameharibika, lakini yaliyoangukia mitende hayajaharibika.
Ndiyo, uko sawa. Samahani, naweza kuazima majani ya mtende kwa ajili ya kazi ya shule?
Sawa.
Nafikiri tunaweza kuweka majani ya mtende kwenye kitu ili kuzuia mayai yasivunjike.
Ha, kazi yenu inahusu nini?
Tunatakiwa kuliangusha chini hili yai.
Sawa, tuna mradi ambao
Ni kitu kinachohusiana na kupaa.
hatuwezi kuvunja yai. Mayai yanatakiwa kudondoka.
Tunajifunza kuhusu kuwa marubani kwa kutumia mayai.
Hatuwezi kuvunja yai, lakini yasivunjike, au la sivyo.
He, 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 he. Mayai kuvunjika, urubani, kupaa? Da, hata sielewi mnachokisema lakini. Kama mayai yatavunjika, basi hakikisheni hayaendi bure tu.
Twende zetu sokoni tuone kama tutapata kitu cha kuwekea haya majani ya mitende.
Nilijua nitapata majibu maktaba, lakini kitabu cha sayansi nilichokuwa nakitafuta hakipo. Ngoja kwanza. Aha, yule mzee anacho. Atakuwa mwalimu anayeweza kunisaidia. Shikamo. Mimi ni mwanafunzi wa Kokotoa. Najua wewe utakuwa mwalimu wa shule nyingine, lakini unaweza kunisaidia kazi yangu ya shule?
Labda kwa siku zijazo, lakini kwa sasa bado najifunza.
He, kwa ajili gani? Basi unaonekana mzee, kumbe bado kijana.
Asante kwa kunisifia. Lakini mimi ni mzee.
Lakini wewe ni mzee sana, huwezi kupata kazi. Kwa nini unajifunza?
Nasoma kwa ajili ya kujifunza tu. Nataka kujua kwa sababu ninafurahia kujua mambo. Sikupata nafasi ya kufanya hivyo nilipokuwa mdogo. Huwezi jua, maarifa ulionayo yanaweza kukufaa sana wakati usiotarajia.
Aha, sawa. Unaweza kuniazima kitabu ukimaliza? Nataka kufanya kazi yangu ya shule.
Oh, sawa. Naweza nisiwe mwalimu, lakini labda naweza kukusaidia kufanya kazi yako ya shule.
Sawa, asante. Kazi yangu ya shule inahusu kuangusha yai umbali wa mita 10 bila kuvunjika. Natakiwa kutengeneza kitu cha kuzuia lisivunjike. Na hii itanifundisha kuhusu urubani.
Rubani, eh? Inavutia. Inaonekana tutajifunza kitu kipya. Rubani, anga. Sasa tuanze kuangalia wapi?
Oh, samahani.
Oh, vizuri sana.
Aha.
Nimekumbuka kitu kitabu kilipoanguka, kani ya uvutano.
Kani ya uvutano. Mwalimu Molota alituambia kuhusu kani ya uvutano. Ndio inayoshikilia sayari angani, si ndio?
Sawa sawa, ndiyo kabisa. Lakini pia ndiyo sababu ya kitabu kuanguka chini.
Wapi kwingine kitabu kingeweza kuanguka?
Sawia, hiki kitabu hakikuelea juu, hakikuanguka pembeni, kilianguka chini. Kwa nini? Kwa sababu ya kani ya uvutano. Kila kitu kinaanguka chini kwa sababu ya kani ya uvutano. Ona, hivi vitu vyote viko tofauti na kitabu, lakini kwa sababu ya kani ya uvutano vimeanguka chini pia.
Aha, sijawahi kuwaza kabisa, lakini nafikiri kani ya uvutano inafanya kazi kwenye kila kitu. Sasa inahusiana vipi na yai?
Kila kitu kinaanguka chini, si ndio? Lakini vitu gani ambavyo vinaanguka chini ila taratibu?
Nimepata wazo. Nitatengeneza parashuti kwa ajili ya yai. Parashuti inafanya watu washuke chini taratibu. Labda itasaidia mayai kufika chini taratibu pia.
Wazo zuri.
Mimi nipo kwenye klabu ya utu na huwa tunajifunza kuwa na shukrani ya vitu mbalimbali. Sasa hivi nina shukrani kwa kuwa umeonyesha utu sana kwa kutumia maarifa yako kunisaidia kujifunza. Asante.
Ni kweli. Tumejifunza pamoja. Ngoja tuone tunaweza kutengeneza nini kwa vitu tulivyo navyo. Nahisi nina kamba hapa.
Koba, nimepata. Hii kazi inahusiana na kuwa rubani kwa sababu rubani anatakiwa kutua salama, si ndio? Kwa hiyo hili somo linahusu usalama wa ndege.
Labda, lakini nafikiri tunahitaji majani mengi ya mtende kumsaidia binadamu kutua salama.
Aha, Koba, ona! Ona pale.
Safi, ngoja tuone kama tunaweza kutumia kikapu. Samahani mama.
Ndiyo.
Tunahitaji kikapu kwa ajili ya kazi yetu ya shule.
Sawa, mnahitaji kununua au kutengeneza?
Sina hela iliyobaki. Vipi, una hela hapo? Hapana. Ningependa kujifunza kutengeneza tafadhali.
Nilijua tu utasema hivyo. Watoto wachache sana wanajifunza hii biashara.
Ulijifunza hivi shuleni?
Hapana, nilijifunza tu kupanga bajeti na kuanzisha biashara yangu shuleni. Lakini nilijifunza kusuka vikapu kwa shangazi yangu na yeye alijifunza kwa baba yake. Ustadi huu umekuwa kwenye familia yetu kwa vizazi na vizazi.
Aisee, tunashukuru sana kwa kuwa umetufundisha kwa faida yetu wenyewe.
Nimeweza.
Suka kikapu, ongeza majani, je kitadaka yai kama alivyotaka rubani. Hatuna uhakika funzo ni nini hapa, labda kuinuka unapodondoka. Kila mtu ana kitu asichokijua, kila mtu ana njia za kujifunza. Labda tunadondoka tunyanyuke tena, matokeo ya kujaribu yatakushangaza. Usikwame chini, lazima uzunguke kama wimbi baharini. Kujifunza ni kuzuri na hakuna mwisho. Pambana na changamoto zinazoangusha kama.
Oh, Amani, nimeipata, nimeipata. Kujifunza ni kuzuri na hakuna mwisho. Pambana na changamoto zinazoangusha kama elimu ya juu.
Asante kwa kujaribu Koba, lakini hiyo sio sahihi. Shahada ya elimu ya juu haiangushi. Nani ajuae? Labda tunaweza kupata baadaye.
Da, natumaini nitapata kitu nyumbani kitakachonisaidia. Sijui nitumie nini kufanya yai liwe salama. Shikamoo mama, za hapa?
Marahaba Kiduchu, nimefurahi umekuja kula. Haya, nisaidie kuandaa wali.
Haina shida. Mama, nimerudi kwa ajili ya kazi ya shule.
Naweza kukusaidia?
Sidhani, ni mambo yanayohusiana na kazi kama kuwa rubani. Natumaini itanisaidia kuwa mwanaanga. Sijui kama unaweza kunisaidia kwa sababu huna kazi.
Oh, Kiduchu, kulea watoto na kushughulika hapa nyumbani ni kazi tosha. Tena ni kazi ambayo haina mapumziko wala likizo. Ni ngumu kuliko kazi zote. Nimejifunza zaidi wakati na kulea wewe kuliko kwenye kazi zote nilizowahi kufanya.
Sikuwahi kufikiria kama kuwa mama ni kazi. Labda unaweza kunisaidia.
Usiogope kuuliza.
Sawa, tunatakiwa kubuni namna ya kuangusha yai kutoka umbali wa mita 10 bila kuvunjika.
Sasa hii inahusiana vipi na kuwa rubani?
Ngoja, labda inafanana na kusema kuwa mama inahusiana nini na kudondosha yai toka umbali wa mita 10?
Unaelekea kupata kitu. Inaweza kuwa kama vile ambavyo ujuzi tofauti unaojifunza kwenye maeneo mbalimbali ya maisha unavyoweza kukusaidia kwa namna usiyotarajia.
Unaweza kuwa sahihi. Asante mama kwa jinsi unavyonisaidia kwenye kazi yangu na katika maisha yangu yote. Ni sawa na tunavyojifunza kuwasaidia wengine kwenye klabu ya utu na kuonyesha utu kwa kuwa na shukrani pale wanapotusaidia sisi.
Nafurahi kwamba tunaweza kuwa mfano wa utu kama familia. Nimepata wazo. Vipi kama
Oho, Koba, haya mayai ya kuchemsha yanaonekana yamebondeka. Sidhani kama majani ya mtende yanatosha.
Nafikiri ni wazo zuri. Sijajaribisha parashuti yangu bado, natumaini itafanya kazi.
Habari jamani, nimepata wazo kwa ajili ya kazi yetu. Mnaonaje
Haya watoto, sasa tupange kazi zetu. Nitaanza kupitisha mayai.
Oh, samahani Kiduchu.
Haya, kazi nzuri sana. Wote tuko tayari kujaribu vitu tulivyovibuni. Koba na Amani mtakuwa wa kwanza.
Subiri, tunaweza weka kitu kisafi hapo chini, kama mkeka wa plastiki hivi, chini ya kila kitu ambacho watu wamebuni, ili kama yai likivunjika lisiende bure.
Wazo zuri Amani.
Ndiyo, ili tusikose vyote, yai lifike salama au livunjike tulile.
Ah, jamani!
Yaani siamini kama ubunifu wangu haujafanya kazi.
Msijali watoto, unapofanya kitu mara ya kwanza, lolote linaweza kutokea. Wakati mwingine tunafanikiwa, wakati mwingine tunashindwa. Ni sehemu ya kujifunza. Mna nafasi moja ya kutumia kile mlichojifunza kwenye jaribio la kwanza kufanya mabadiliko.
Wenzangu, Rubani Susan yuko sahihi. Tujaribu wazo langu sasa.
Sawa Kiduchu.
Ndiyo, ngoja tusikilize.
Mnakumbuka maelekezo ya rubani? Alituambia tuna nafasi ya kutumia zana za darasani au nje ya darasa. Zana zipi ambazo tunazo katika nafasi zote mbili? Kama vile Koba na Amani walivyofanya kazi pamoja. Mama yangu aliniambia kwamba kuna muda ilibidi akusanye mawazo toka kwa wamama mbalimbali ili aweze kunilea vizuri. Tufanye hivyo pia, tuunganishe kila kitu ambacho tumekibuni.
Wazo zuri.
Ndiyo.
Sawa, umefikiria kiutu zaidi, Kiduchu.
Vizuri sana watoto.
Asante sana. Haya, tuanze. Kazi yetu iko tayari.
Sawa, awamu ya pili sasa jamani. Ngoja tuone itakuwaje.
Haya jamani!
Usituangushe.
Kani ya uvutano.
Ndiyo, kani ya uvutano.
Wewe tumeweza!
Tumeweza!
Hongereni sana jamani, sasa mmemaliza kazi. Lakini je, mmefahamu inahusiana vipi na kuwa rubani?
Labda nilijifunza kutoka kwa muuza mayai na muuza juisi kuhusu mitazamo tofauti. Labda kama rubani unatakiwa utazame mambo katika taswira tofauti.
Mimi pia nilipata wazo kuhusu kazi hii kutokana na kitu alichofanya mama yangu kwenye malezi, hata sio kwenye sayansi. Hivyo basi, hii kazi imetuonyesha kwamba unaweza kujifunza ujuzi unaohusiana na kupaa toka mahali usipopatarajia. Labda kucheza mpira wa miguu inaweza kusaidia kuiratibu ndege.
Kweli kabisa. Nimepata msaada wa kazi yangu kwenye kitabu cha Kani ya Uvutano kutoka kwa mtu ambaye hajaenda shule. Unaweza kujifunza kuwa rubani kwenye vitabu, lakini hata ukimaliza shule unaweza kuendelea kujifunza pia. Unaweza kujifunza kuhusu mawingu na nyota na ndege kwa kujifurahisha tu.
Mimi nilipata wazo la wimbo, kitu ambacho sikudhani kama kinahusiana na kazi hii au kuwa rubani. Yote kwa sababu ya kani ya mvutano. Kujifunza ni kuzuri na hakuna mwisho. Pambana na changamoto zinazoangusha kama kani ya uvutano.
Sawa kabisa. Kurusha ndege ni sehemu moja tu ya kazi yangu, na kazi yangu ni sehemu moja tu ya maisha yangu. Kuna ujuzi mwingi unahitaji kama rubani: kushirikiana na wanaoiongoza ndege, jinsi ya kuwasiliana na kufanya kazi pamoja na marubani wengine, kutatua matatizo na kuishi nikijifunza maisha yangu yote. Nilitakiwa kwenda shule kupata mambo ya msingi kama kusoma, kuandika na kuhesabu. Pia nilihitaji kujifunza toka kwa marafiki, familia, wafanyakazi wenzangu na kwangu mwenyewe vitu nisivyovijua. Fani yangu inabadilika badilika, hivyo nahitaji kujifunza maarifa mapya kila mara.
Aha. Susan na wengine wote mmetoa mawazo mazuri. Tukisema tunajifunza hisabati au kusoma au sayansi, tunajifunza mambo mengi kwa wakati mmoja yanayoweza kutusaidia sisi au wengine kwa namna tofauti maishani.
Na ndiyo maana kujifunza kunafanya tuwe na utu pia, kwa sababu kunatufundisha kuwa na shukrani kwa watu na vitu vyote vinavyotusaidia ili kujifunza kama ilivyokuwa katika zoezi hili.
Ha, ndiyo maana naipenda shule.
Watoto! Kupitia kipindi cha leo tumejifunza kwamba kujifunza kunaweza kutokea mahali popote. Hivyo, wiki hii waambie wanachama wenzio kuhusu kitu chochote ambacho umewahi kujifunza nje ya shule.
Mdogo wangu ana miaka 3 na ameanza kutembea. Mi nilianza kutembea nikiwa na miaka 2.
Nimejifunza kwamba kila mtu ana mwendo wake.
Aisee, nilichojifunza hapo ni kwamba hata kama mwendo wa kila mtu ni tofauti, hatimaye kila mmoja wetu anaweza kufikia malengo yake.
Ni kweli.
Mimi nilijifunza kwamba kitu chochote kinachozidi, hata kikiwa kizuri, kinaweza kudhuru. Siku moja nilicheza na kukimbizana sana na rafiki zangu. Yaani siku iliyofuata niliamka mgongo unaniuma.
Rafiki yangu, nilipowatembelea bibi na babu, nilijifunza kwamba kucheza si kwa watoto tu. Nilishangaa sana kuwakuta bibi yangu na babu yangu wakimbizana ndani na kujificha bustanini wakichekacheka kama sisi watoto.
Wow! Sasa hata mimi nimejifunza kutokana na mlichojifunza nyinyi. Kweli tumezungukwa na mambo mengi ya kujifunza kila mahali, si eti eh? Leo tumejifunza kuhusu shukrani. Orodhesha vitu vyote ambavyo unashukuru kuwa navyo, halafu kila mmoja awatajie wanachama wenzake kitu kimoja ambacho kipo katika orodha yake.
Kwa upande wangu mimi, ninashukuru kwamba mamangu ananitunza.
Mimi nashukuru sana kwa bahari. Napenda kuogelea.
Mimi nashukuru kwamba najifunza jinsi ya kuonyesha utu.
Ninashukuru kwamba nyie ni marafiki zangu.
Jamani!
Safi sana! Kuna mengi ya kushukuru, si ndio? Ni zamu yenu sasa. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu. Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno UTU kwenda 15054. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno UTU kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua UTU kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we nami na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Utu ni kusaidiana, utu ni kutoa muda, utu ni kujaliana. Ae, ae, na kuwa na shukurani. Utu ni kujiamini, utu ni kushirikiana. Ae, ae, utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we nami na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Ukarimu, uadilifu, unyenyekevu, ae, kuwajibika, huruma, usawa, ae.
Ninaonyesha utu kwa kuwa mkweli.
Ninaonyesha utu kwa kudumisha amani.
Naonyesha utu kwa kutokata tamaa.
Naonyesha utu kwa kuwa na subira.
Naonyesha utu kwa kuwa na ushirikiano.
Ninaonyesha utu kwa kuleta usawa.
Naonyesha utu kwa kuwa na huruma.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we nami na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu,
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapu hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!